Miongoni mwa neema ambazo sisi tulikuneemesha ewe Nabiullah Isa ni pale ambapo tulipowapelekea wahi wanafunzi wako. Wanafunzi wako wafanye nini? Waniamini mimi, yani waamini Mwenyezi Mungu na mtume wake, baadaye wakawa wameamini. Hii ni sehemu ya kwanza ambayo tunaweza kupata fundisho ndani yake. Kawaida tunapozungumzia swala la wahyi, mara nyingi huwa linapelekea kwamba wahyi ni kwa ajili ya mitume na manabii, lakini tunakuta kwamba hapa Mwenyezi Mungu anasema aliwapelekea wahyi wanafunzi wa Nabiyullahi Isa. Swali linakuja hivi: je, wasiokuwa manabii au wasiokuwa mitume wanapata wahyi? Kama anavyosema Mwenyezi Mungu, wama kana libasharin an yukallimahu Allahu illa wahyan, na haikuwa kwa binadamu Mwenyezi Mungu kuweza kumzungumzisha isipokuwa kutumia wahyi. Sasa hapa tunapozungumzia tuliwapa wahyi wa wanafunzi wako, ilikuwa na aina gani wahyi iliyotumika hapa? Tunakuta pia vile vile kwa mfano wa auhaina ila ummi Musa, na tukaweza kumpa wahi mama yake Musa, an ardhihi, mnyonyeshe huyu Musa. Wa idha khifti alayhi faalqihi fil yam, na ikiwa tahofia basi mtie mtoni. Wa auhaina ila ummi Musa, tulishushia wahi pia Mwenyezi Mungu anasema kwenye nyuki, tulimshushia wahi nyuki, anittakhidhi min aljibali buyutan wa min ashajari wa mimma ya'rishun, kwamba katika milima chukua sehemu ya kuishi, na katika miti na katika vile ambavyo anavyotoa kama vile majumba ya kutengenezea wewe uishi ndani yake, ewe nyuki. Sasa sehemu hizi zinatuelezea kwamba Mwenyezi Mungu ameshusha wahi kwa watu wengine wasiokuwa manabii, nyuki, mama yake Musa, na hapo wanafunzi Nabiullahi Isa kadhalika. Wanazuoni wanasema kwamba hapana, kinachokusudiwa hapa si wahi, ni ilham. Ilham, yale mafunzo au yale maelekezo ambayo Mwenyezi Mungu humpa kiumbe wake ambaye hata hana daraja ya utume au nabii, ambayo inaitwa ilham. Kwa kupitia aya hii ambayo ni ya 111 ya Suratul Maida, tunajifunza kwamba ndiyo yawezekana wasiokuwa manabii wakapata hicho kinachoitwa wahi katika mabano, yani ilham. Kama tunavyoona Nabii Isa wanafunzi wake Mwenyezi Mungu aliwapa ufunuo kwamba muamini Mwenyezi Mungu na muamini mtume wangu.